Hebu niambie, kesi yako ikoje? Wewe ulifika fikaje hapo?
Kesi yangu mimi kuna mtu tunadaiana.
Ilianzaje mpaka ukadaiana? Deni ilianzianzia wapi?
Lakini nikaja kufanya kumchukua maelezo. Nikamwambiaje? Mwite hata ndugu yako au sijakwambia aje kuchukulia dhamana. Aseme mtu mimi sijaona akija hapa kwa sababu kuchukua dhamana, mimi sina uwezo wa kumtoa nje.
Sasa ndugu yake si ndio huyo?
Lakini mwambie aende kwa upande ofisi ya dhamana. Mimi sijamuona hata sijaongea naye.
OCS alishamuona huyu.
Sasa sidhani kama amemuona kwa anajua.
Anajua kwamba yupo mtu yuko ndani hapo.
Kwa hiyo hiyo kuja kumchukua dhamana nishamwambia toka jana asimuite kama ndugu jirani au mtu yoyote akumchukua dhamana aje amchukulie.
Sasa shida hapo ndio kwa. Wazee.
Mtu apewe dhamana yake aondoke sasa.
Hayo sio dhamana.
Aachiwe, funga nalo jalada lako. Umeelewana? Hiyo kesi ya baadaye. Nilishasema hata kesi ya baadaye hapo. Huyo mpaka nitakapotoa maelekezo. Umenielewa? Wewe sasa hivi ndio utakuwa ni in charge hapa, baki ndio kusoma ipo. Tumeelewana? Alafu wewe sikia. Si unajua kusoma na kuandika? Andika malalamiko kwangu kwa kamishna kwamba uliwekwa ndani isivyo halali. Alafu nitamshughulikia wewe. Umenielewa? Umenielewa? Andika malalamiko kwamba uliwekwa ndani isivyo halali. Utajua namna ya kuandika. Siku ngapi umekaa hapo, elezea mlolongo mzima. Alafu barua lete kwa makao makuu pale. Umeelewana? Sasa usipoleta nitakutafuta.